Samahani mfalme, nilihitaji kujua tu ni siri gani ambayo mlikuwa mnaongea mule ndani pamoja na ule mtabiri, ama kuna jambo gani ambalo linaendelea katika kijiji hichi?
Abi, wewe ni nani?
Mimi ni mlinzi wa ufalme.
Sio kila jambo unapaswa kulijua. Mambo mengine ni mambo ya uongozi. Au unataka nafasi yangu?
Hapana mtawala, sijamaanisha hivyo. Dhumuni langu lilikuwa ni zuri tu, ila niombe samahani kama nitakuwa nimekukera katika hilo.
Sio kila jambo unapaswa kulijua.
Sawa.
Yule binti ana akili kweli?
Hapana, ni vijana tu, achana nao.
Katika kijiji hiki amekosa mwanaume mpaka kwenda kumfuata mkonogojo kama yule.
Mfalme, punguza jazba, haina haja ya kuweza kujadili kuhusiana na hili. Tuendelee na safari.
Mama Lela, naona tumeenda sana, naona hapa ifikie mwisho, kwa sababu huku mbele kuna hatari zaidi kuliko hata tulikotoka. Na kuomba mimi niende na Lela ili nikatimize wajibu wangu.
Oh, Balela, mimi najua tunaenda wote mpaka huko.
Hapana, hauwezi kwenda kule, kule kuna hatari sana, kwa sababu na wewe nguvu hauna, hauwezi kwenda kule. Inatakiwa mimi niende, mimi na Lela.
Oh, sawa, ila naomba uwe makini na natumai mtarudi wote mkiwa salama. Lela mwanangu, kuwa makini na baba, sawa?
Kumbe tuna mandhari nzuri hivi katika falme yetu.
Ndiyo Malkia, zipo sehemu nyingi tu ni nzuri kuliko hizi.
Njoo pembeni. Ni kitu gani ambacho anakifanya Kimbiji?
Ni kitu gani tena iko mfalme wangu?
Kwa nini unamruhusu Kimbiji kuwa na mahusiano na Mkono?
Naomba nisamehe, nitaliweka sawa.
Ni bora ungemruhusu awe na mlinzi wangu. Wewe unaruhusu vipi yeye kuwa na mahusiano na yule mlemavu? Tena yule ni mkono gojo. Yule ana msaada gani katika ulinzi? Ni bora angekuwa shupavu mlinzi wangu Abi.
Haina shida kipenzi changu, nitaongea naye.
Nisamehe mfalme, nitazungumza naye. Wewe ndo umemshabihisha yeye ujinga. Sasa basi, kaa na mdogo wako uongee naye.
Mama, kuna usalama kweli?
Hakuna usalama. Inaonekana kuna kiumbe cha ajabu kinakuzwa kwa kasi kubwa sana, na sijajua ni wapi.
Ni kiumbe gani hicho?
Mambo mengine yatabaki kuwasili, ila hizi taarifa ngoja nimfikishie Mfalme Shugu.
Msolopa,
Naam, mfalme wangu.
Uchebe,
Naam mfalme wangu.
na watuma kwenye kijiji cha pili. Hakikisheni mkamfuate bibi mkunga wa kijiji chetu. Msije mkarudi mpaka mje naye hapa. Sawa?
Nitakwenda kijijini kumtafuta bibi mkunga kama ulivyoagiza. Nitamleta hapa kwenye himaya yako mfalme.
Nitafanya kama ulivyoniagiza mfalme. Nitaenda porini, nitamtafuta na nitamrudisha kijijini mfalme.
Bibi, bibi.
Mbona una taharuki? Utokako kwema?
Hapana bibi, si kwema.
Kuna nini?
Bibi, nimeona vitu vya ajabu.
Vitu vya ajabu? Vitu gani?
Bibi, wakati umenituma nielekee shamba, nilipofika pale njiani katika bwawa la Ngwale, nimemwona mtu kasimama katika maji akiwa amemshikilia mtoto mdogo na anamkandamiza kuelekea chini. Ghafla akamuinua, na alipomuinua yule mtu amebadilika katika maumbile, kawa mtu mkubwa tena akiwa katika maumbile ya kike. Na haijachukua muda mrefu yule mwanamke ameyayuka na yule mtu mzima akaanguka katika maji na akazama kuelekea chini.
Dishampa mjukuu wangu, una uhakika nao unayoongea
Ndiyo bibi.
au ndio hao watu na nusu?
Watu na nusu? Ndio watu gani hao bibi?
Usijali, nipeleke.
Sawa.
Mama,
Wewe ni nani?
mi ni Lela.
Lela? Lela, damu yangu, mwanangu. Lela, babako yuko wapi? Lela mwanangu, Babako yuko wapi? Unaweza ukanipeleka? Sawa, twende.
Mama, haina haja ya kwenda hivi. Mimi nina nguvu za kutosha. Nitakupeleka alipokuwepo baba.